Ukipenda hiko kitu, hata kama ukianguka, yani bado kinakupa nguvu kwamba since I love it na since kuna watu nyuma yangu wananiamini, inakupa nguvu ya kusimama zaidi na kufanya vizuri zaidi ili kuwatia moyo hao ambao ni wanakuamini.
Mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Ujitambulishe, unaitwa nani, unasoma chuo gani na mwaka wa ngapi?
Naitwa Irene Gosby, niko chuo cha Kairuki mwaka wa pili. Yeah, nasoma medicine.
Okay. Bongo Fail Fest ndio tamasha ambalo tumekuja hapa, lakini pia kauli ni kuanguka ni kuamka. Nataka uniambie kitu gani ambacho umejifunza hii leo na unadhani kwa kijana ambaye yupo mtaani ambaye hajafika hapa ni muhimu sana kufahamu.
Kwanza I'm very honored to attend this event, lakini pia ninashukuru ku attend hii event kwa sababu nimeweza kukutana na watu wengi ambao wameni inspire kwamba sio kila anguko yani ndio mwisho. You get to learn kwamba from yani like on that fall you get to learn kwamba that's the start of some other rise. Yeah, na ametufundisha kwamba kila anguko linatupa nguvu ya kusimama na kujipa moyo kwamba utaweza kupata kitu kingine baadaye zaidi.
Umesema anguko linatupa nguvu ya kusimama. Watu wengi wakianguka yani mara nyingi inakuwa wana lose kila kitu, uwezo wa kufikiri, stress na saikolojia inakuwa imevurugika. Mtu kama huyu tunawezaje kumsaidia ili mwisho wa siku asimame?
Haya, kwenye hii Fail Fest, kwanza tumefundishwa kwamba inabidi mtu ufanye kitu ambacho unakipenda. Ukipenda hiko kitu, hata kama ukianguka, yani bado kinakupa nguvu kwamba since I love it na since kuna watu nyuma yangu wananiamini, inakupa nguvu ya kusimama zaidi na kufanya vizuri zaidi ili kuwatia moyo hao ambao ni wanakuamini. Lakini pia tumefundishwa kwamba ukipata shida au anguko, you have to talk to someone. Look for someone to explain your thoughts, your feelings, ili naye pia akutie moyo ili uweze pia kuamka baadaye zaidi.
Changamoto kubwa ambayo vijana wanakutana nayo, mtu anaweza akawa ameanguka kweli, akamtafuta mtu akamwelezea, mwisho wa siku ukimwambia unakuta vile vitu umemwambia mtu mwingine kabisa, afu naambia huwezi kuachieve hizi ndoto kwa sababu uwe hivyo yani. Issue kama hii kijana anadili nayo vipi?
Kwa sisi kama vijana waga mara nyingi waga tunashauriwa surround yourself with a positive cycle. Yani sio kila, in short, yani they explain to us kwamba your cycle explains your network. Kwa hiyo ukipata shida, your cycle ndio ambayo ita determine kama utaamka au utaishia hapo. Kwa hiyo yeah, surround yourself with a positive cycle ambayo itakutia moyo kwamba ukianguka bado una nafasi ya kuamka na kufanya kitu kizuri zaidi baada ya hapo.
Yeah. Tukija kwenye experience kutokea kwako, anguko gani ambalo unaona hey, lilikuamsha?
Ambalo?
Lilikuamsha.
Liliniamsha?
Yaani ulianguka ukaamka kupitia hilo anguko ambalo ulipitia.
Maanguko nayo mengi sana, lakini sana sana waga ni ya shuleni. Labda test nimefanya, marks hazijaja vizuri. My parents wananitia moyo, my friends wananitia moyo kwamba like umefanya vibaya sawa sasa hivi, lakini bado una nafasi ya kurise kwa sababu we trust in you. You did, yani kwa sasa hivi ndio ulifanya vizuri, lakini baadaye you will do automatically well.